E bwana Juma Lokole leo tena ameonekana kumvaa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, mrembo kutoka nchini Uganda ambaye makazi yake ni South Africa, au sio? Sasa mrembo huyu jujuzi hapo hivi aliweza kuzua gumzo baada ya kuonekana kumvaa mzazi mwenzake ambaye ni Diamond. Baada ya Diamond kutangaza kwamba anaenda kusaidia familia 500 kuzilipia kodi kwenye hili janga la corona. So unajua tena familia zimeyumba eh. Kwa Diamond kwa utu wake akaamua kujitolea kwenda kutoa kodi kwenye familia 500 ambazo hazijiwezi. Sasa baada ya mwanadada Zari kuona vile kwamba mzazi mwenzake Diamond katangaza hilo dau, akaamua na yeye aje juu kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika kwamba unatakaje kuonekana mwema mbele ya jamii wakati watoto wako tu mwenyewe wamekushinda kuwalea. Hujua watoto wako wanakula nini, wanavaa nini, shuleni wanalipia ada shuleni kwao wamelipiwa au bado, bima ya afya wamelipiwa au bado, wanaumwa au hawaumwi, na vitu vingi kadha wa kadha, alafu unataka kuonekana mwema mbele ya jamii yako. Sasa of course ilikuwa ni story ambayo ilileta gumzo, ilileta tafaruku kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja kuonekana kuzungumza lake kuhusiana na hicho kitu ambacho Zarina Hassan Zari Boss Lady alionekana kukitoa kwa watu. Sasa baada ya pale tukaja tukamwona Diamond amefanya interview na akaweza kusema kwamba amelisolve hilo swala, na alimuuliza mbona inakuwa hivi bwana, kwa nini unapenda kufaidisha watu wa mitandaoni? Kwa nini unapenda kufaidisha watu wa Instagram? Yaani kwa nini usiniface mimi kama mimi ukaniambia bwana ABCDE haviko sawa? Lakini Diamond alisema kwamba hilo swala kalisolve na kila kitu kiko safi. Sasa Juma Lokole mbea huyu au tunamuita nani huyu? Tunamuita chawa wa Diamond, au sio? Ya, ameweza kufanya interview na kuweza kuulizwa kwamba ilikuwa kuwaje bwana mpaka mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady akaamua kumchafua hivyo mzazi mwenzake kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Kitu ambacho alikisema Juma Lokole ni kwamba kwanza Zarina Hassan Zari Boss Lady design kama ni kama vile hakujitambua hivi, au sio? Kwa sababu anasema kwamba kila siku waga anaenda nyumbani kwa Diamond na anamkuta Diamond anawasiliana na Zari. Yaani kila siku waga anaenda kwa Diamond anamkuta Zari anawasiliana na Diamond. Maybe kwa video call, maybe kwa SMS, kwa nini, lakini kila siku waga Diamond anawasiliana na Zari. Sasa anadai kwamba Zarina Hassan Zari Boss Lady kwa vile anawajua Tanzania na anataka attention kutoka kwa Tanzania, ikabidi atumie hiyo njia kutafuta attention, kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu Juma Lokole anasema kwamba yeye ana uhakika kwamba Diamond hajatelekeza wale watoto wake, hajawatelekeza kabisa. Yaani kila tumizi waga anatuma pesa, waga anatuma. Sasa anashangaa kuona kwamba Zarina Hassan Zari Boss Lady anatafuta attention kama ile kwa kutumia mitandao ya kijamii. Na kitu kikubwa ambacho Diamond aliweza pia kuzungumza ni kwamba baada ya Zarina Hassan kuonekana kuongea yale maneno kwenye mitandao ya kijamii, ikabidi amtafute na akamwambia kwamba baada ya corona itabidi sasa Diamond aende kule South Africa kwenda kuyasolve ya masuala yakae sawa, au sio? Ya Juma Lokole anasema kwamba kama hata glasi kwenye kabati waga zinagongana, kugombana ni mambo ya kawaida, lakini si kitu wewe ukachukua ikawa ndo sababu ya kumchafua mzazi mwenzako kwa kutumia mitandao ya kijamii, kwa sababu pale hivi ni kama vile Diamond kaaibishwa sasa kwamba ana pesa sawa za kutoa misaada kwenye familia 500, lakini wai watoto wake wanashinda njaa, wanalala njaa, hajui wanakula nini, hajui ada wamelipiwa au hawajalipiwa, hajui kodi ya nyumba, hajui labda kodi ya bima na vitu vingi kadha kadha. Kwao ni kama vile anamchafulia jina. Lakini Juma Lokole anasema kwamba Zarina Hassan Zari Boss Lady ni kama vile hajitambui. Tunajua kabisa kwamba Juma Lokole pamoja na Zarina Hassan Zari Boss Lady design kama zilikuwa zihivi hivi, au sio? Lakini baada ya Diamond kufanya ile interview na kusema kwamba kila kitu asivyo kimekaa poa, watu wengi wakataka kujua kwamba Juma Lokole pamoja na Zari zitaanza tena kuiva, kwa sababu Juma Lokole alishawahi kusema kwamba yeye popote alipo Diamond basi na yeye yupo nyuma yake. Yaani popote ambapo Diamond ataenda basi Juma Lokole yupo nyuma yake. Sasa baada ya Diamond kusema kwamba amesolve beef yake pamoja na Zari, watu wengi wakataka pia kujua kwamba vipi kuhusiana na upande wa Juma Lokole. Sasa lile bifu ambalo lilikuwepo baina yake pamoja na Zari limeisha au rahasha?
Juma Lokole kitu ambacho aliweza kukisema ni kwamba kwanza yeye hajawahi kuingia katika bifu na Zari, lakini waga anajaribu kumtetea Diamond kwa mtu yoyote ambaye anaonekana kwenda kinyume na Diamond, au sio? Ya, kwa hiyo alionekana kuwa bifu au alionekana kuwa katika bifu na Zarina Hassan kwa sababu tu Zarina Hassan alionekana yupo kinyume sana na Diamond, au sio? Kwa hiyo kama mtu yuko kinyume na Diamond, Juma Lokole anasema kwamba hawezi kumnyamazia kimya, hawezi kumnyamazia kimya wakati anaona mtu wake ambaye anampenda anatukanwa. So akaweza kusema kwamba rate kama maybe Zari akarudiana na Diamond, yeye atakuwa upande wa Zari kwa sababu anadai kwamba hakuna mtu ambaye hasamei mwenzake, au sio? Ya, kwa kama hata kama Zari walishawahi kuingia katika bifu na Juma Lokole, lakini akisharudiana na Diamond basi hana budi kuomba msamaha kwa Zari na kila kitu kitakapoa. Unajua Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao wanajua kucheza kwa kweli na akili za watu. Yaani anaweza akakorofishana na wewe lakini mwisho wa siku akajishusha ukamsamehe tu. Kwa anadai kwamba hata Zari leo na kesho akisema kwamba amerudiana na Diamond, yeye hana shida yoyote. Atamshabikia Zari, atampenda Zari na atampa chochote ambacho anakitaka Zari. Lakini kama sasa hivi hivi ambavyo Diamond hayupo na Zari, basi yeye aweze kuwa upande wa Zari, ataonekana sinichi kwa Diamond. Lakini vile vile aliweza kuulizwa kwamba tunajua kabisa kwamba Zarina Hassan Zari Boss Lady sasa hivi yupo kimya yeye pamoja na watoto wake. Anahisi kwamba labda huu ni wakati sahihi sasa wa Zari kurudiana na Diamond kwa sababu inavyoonekana ni kwamba Diamond pamoja na Zari wamesha solve hayo mambo. Na je, ni wishing yake kwamba one day aone Zari tena karudi kwa Diamond au rahasha. Kitu ambacho Juma Lokole amekizungumza ni kama vile ameruka kamba hivi kwa kusema kwamba hayo sasa ni mapendekezo ya Diamond mwenyewe, au sio? Ya kwamba yeye hawezi kumchagulia Diamond mwanamke, na anadai kwamba hata kipindi wanatongozana hakuwepo, so hawezi kujua kwamba je, maybe Zarina Hassan Zari Boss Lady kwa vile wamesha solve yeye pamoja na mpenzi wake au mzazi mwenzake Diamond ambaye ni ex wake, je, itakuwa ni njia sahihi ya kurudiana au rasha? Anadai wakirudiana ishara, wasiporudiana poa, mambo mengine yanaendelea. Lakini anadai kwamba Diamond ni mtu ambaye ana vitu vingi kwa kweli, au sio? Ya, anawaza mengi na nini, anafanya vitu vingi, so hata kama akimtaka leo Zari hawezi kuchomoa. Anadai kwamba kila siku Zari anampigia simu Diamond, leo aje amtake amkatae. Lakini watu wengi wanasema kwamba Diamond ndo kila siku analia kwa Zari. Unajua mwanamke ambaye watu wengi walionekana pia kumpenda ni Zari, au sio? Ya, kutokana na matendo yake, kutokana na the way ambavyo alikuwa anaishi na Watanzania, kutokana na kitu ambacho alikuwa anamfanyia Diamond. Alimfanya Diamond akatulia, pesa akaanza kuzitumia vizuri na nini na vitu kama vile. Maendeleo kwa Diamond tukaona yamekuwa makubwa kwa kweli. So Zari ni moja kati ya mtu ambaye ana mchango mkubwa kunyosha maisha ya Diamond. Ndio maana Diamond kila siku aga haachi kumshukuru Zari na wanawake wengine ambao alipita nao katika mahusiano na kuwaita wenyewe ndo masuper women kwake. Bwana, mimi ni somo ongeaji sana. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi naweza nikapita nayo. Na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.